Ambayo tunaenda nayo Mbeya, mkesha wa Nane Nane tarehe 7 mwezi wa 8 2023 ni kilimo na burudani, na lengo ni umoja. Najua siku hiyo kutakuwa kuna mabosi wengi sana wako pale, lakini wanakosa sehemu ya kwenda, kwa hiyo waende wapi? Kwa hiyo tukaona, you know what, hebu tuende Grand Gala Dance tukafanye kitu. Kwa hiyo tutakuwa pale tarehe 7 mwezi wa 8 2023. Tuna bendi 4, tutakuwa na Msondo Ngoma, Twanga Pepeta, Malaika Band chini ya Christian Bella pamoja na Mwailubi Band kutoka pale Mbeya.
Mkesha wa Nane Nane, sikukuu ya wakulima ambao tutaifanyia ndani ya Mbeya. Bendi ni nyingi, tuje tukeshe pamoja kwenye kuamkia Nane Nane. Sisi kwa upande wetu zaidi nafikiri ni burudani tu, tumejiandaa vizuri, burudani itakuwa ya kutosha na bendi ni nyingi. Kwa hiyo pale itabidi watu wafike mapema kuanzia saa 12 kwa sababu bendi ni nyingi.
Napenda kuwaambia wapenzi, washabiki wa bendi zote, washabiki wa Twanga Pepeta, hususan bendi yetu, huwa sisi hatufanyagi kitu cha mchezo mchezo tukikutana na bendi zingine zingine. Huwa tunaweka kitu sahihi kabisa kwa wapenzi wetu, na tutapiga nyimbo ambazo zile nyimbo ambazo kali watu wanazozitambua, kwa sababu wakazi wa Mbeya wanaijua Twanga Pepeta jinsi ilivyo. Kwa hiyo napenda kuambia kwamba watu wote ndani ya Mbeya na vitongoji vyake wasogee tarehe 7 mwezi wa 8.
Grand Gala Dance nilitoa enzi hizo, Mwalimu Nyerere alifanya kitu kama hicho kinaitwa Grand Gala Dance.
Okay.
Kwa hiyo tulivyofanya mwaka jana kwa ajili ya kumbukumbu yake, ndio tukaona tuchukue lile na tufanye hivyo.
Kumbukumbu yake
Kwa hiyo
tulihamisha. Na nafikiri labda itakuwa sio Mbeya tu, na wakazi wa mikoa mingine nao wajiandae.
yeah.
Unakuta kwamba watu ambao hawatambui wanaiona dance kama vile imepotea, lakini sisi tunapiga show 6 kwa wiki. Tunaanza Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Na ukifika kwenye kumbi zetu unakuta watu waliojazana, unaweza ukashangaa. Kila show moja 1,500,000 kwa wiki shilingi ngapi, au 2,000,000 kwa wiki shilingi ngapi? Ina maana sisi wanamuziki tunafaidika kwa kile kitu ambacho tunachokiangalia na tunakwenda na wakati.
Rajab Saidi ama Rijo Voice kutoka bendi pendwa kabisa ya Msondo Ngoma ya Watanzania. Nafikiri hii ni mara ya pili tunafanya show hii. Mimi nafikiri tujiandae, tuje kwa wingi, na imani hiyo ni siku ambayo kila mmoja atapenda kuja kwa sababu tayari kuna bendi pendwa. Ukimzungumzia Bella unazungumzia mtu ambaye tayari unajua ni vitu gani anafanya. Ukizungumzia Msondo unajua, ukizungumzia Twanga Pepeta unajua. Kwa hiyo sidhani kama kuna ugeni hapo mtu ukaanza kujiuliza naenda kufanya nini, naenda kutafuta nini. Unaenda kupata burudani katika siku ya burudani.